Wakiongea kwa wakati tofauti, wafanyakazi hao wamesema pwani hii ya viwanda haitowezekana kama nguvu kazi ambao ni vijana wanapata manyanyaso viwandani na wanapotafuta msaada wanakosa msaada na kushindwa kuelewa haki zao watazipata wapi.
Kwamba mwekezaji apeleke michango yetu na NSSF hawaji kudai zaidi ya miezi 9.
Kuanzia walivyomleta huyu ambaye ni mwajiri mpya, tumeanza kunyanyasika wakina mama. Cha kwanza anatutukana, anatudhalilisha.
Nimefanya kazi miaka 2.5, hujanipa kinua mgongo. Kampuni nimeingizia mabilioni ya pesa, huwezi kunipa kinua mgongo. Mwajiri asema sikupi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda cha vifungashio cha Global Package Tanzania Limited Beno Mwitumba amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na ameahidi kulishughulikia kikamilifu swala hilo.
Ni kweli kwamba watendaji waliopita kabla ya mwezi Aprili hawakuwalipia wafanyakazi baadhi ya michango yao, na kwa hivyo jitihada za makusudi zimefanyika kuwaita watumishi wa NSSF. Tumefanya nao reconciliation, kupata kuuanisha statement zetu na za kwao kupitia michango yote ambayo haija pelekwa NSSF, na tayari tumeshaanza kulipa kuanzia mwezi Aprili. Tumelipa michango yote mpaka sasa.
Hata hivyo, bado nilitaka kufahamu zaidi kutoka kwa meneja wa NSSF mkoa wa Pwani Judith Benjamin Kabera kama anafahamu malalamiko ya baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda hicho. Naye amekiri kuwepo kwa tatizo na ameweka bayana kuwa.
Na deni la NSSF la kiasi cha milioni 96.7 ambapo hajawalipia wafanyakazi wake kwa kipindi cha miezi 7 mfululizo kuanzia mwezi Septemba mwaka 2018 mpaka Machi 2019. Katika hilo deni la milioni 96.7, malimbikizo ni milioni 79.8 na adhabu ni milioni 16.8. Kwa hiyo tulichofanya, tumemwandikia barua mwajiri tarehe 14 za mwezi huu na tumemwambia tumempa siku 7 ili aweze kulipa hizo fedha NSSF. Kinyume cha hapo, basi mkondo wa sheria utachukua nafasi yake.
Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.